Jambo lingine ambalo limezungumzwa hapa ambalo nakubaliana na alichokisema katibu wetu kwenye risala lake ni utaratibu wa waajiri, kwa maana ya sio TAMISEMI, naita serikali za mitaa, kwamba huko wako watu wakisema huyu unajitoa, anamtoa. Kwa hiyo yule mtu anakuwa anaona nikijitoa napata pesa yangu yote. Utaratibu hauko hivyo. Hata ukijitoa ndio kisheria, utaratibu hauko hivyo. Hata ukijiunga na chama kingine, kwa mfano wewe ni mwalimu, kuna chama cha walimu ndicho kinachojulikana kazini, ukajiunga na chama kingine, unapaswa ukatwe mara mbili. Unapaswa ukatwe ile ya chama ulichoenda kujiunga, alafu ukatwe agency fee kwa ajili ya chama kinachotetea maslahi yako. Ndio sheria inavyosema. Sasa kama kuna mahali pamelegea, hilo ni swala ambalo ni upande wa TAMISEMI, na msiwe na wasiwasi. Madam mmelisema hapa, mimi nitalifikisha kwa kadri inavyotakiwa. Sheria za nchi lazima ziheshimiwe, na mtu anapoamua yeye mwenyewe kuwa na chama kingine anaruhusiwa, wala hakatazwi. Akiamua pia kutokuwa na chama anaruhusiwa, lakini lazima kiko chama kinachotambuliwa sehemu ya kazi ambacho kinatetea maslahi. Kile lazima kilipe, kwa sababu maslahi wanayotetea na wewe unafaidika. Kwa hiyo sheria ndio maana imeweka huo utaratibu ili wasiweko watu ambaye kufaidika anafaidika lakini yeye hachangi. Watu wote lazima wachange, na ndio maana hoja ya agency fee inakuja kwamba sisi, wewe sio mwanachama wetu, lakini tunayokutetea na wewe unafaidika. Kwa hiyo ile faida huwezi kuipata bure, lazima uilipie. Kwa hiyo ndio sheria inavyosema. Kama kuna mahali pamelegalega, hilo litakaa sawa, bila shaka tutalifikisha kwa husika, ili halmashauri zile zenye hii changamoto ziweze kusikia ujumbe kutoka huko ambako unatakiwa kutoka.